Tunamwomba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambaye ndio mwenyeji wetu kikanisa, na vile vile kwa hafla hii turidhike kwamba mababa wanahitaji kuonana kwa dakika chache kwa utaratibu wetu wa kanisa. Watapenda kuongea mawili matatu tena na Mheshimiwa Rais, alafu sisi wengine tutasubiri huko kwa shughuli zitakazoendelea. Baba Ruwaichi anaandaa neno la shukrani tukiwepo, na tusitawanyike. Uzuri ukiwa na mama, chakula lazima, saa ikifika ya kula lazima kula. Kwa hiyo mama pia alihakikisha ametuandalia mlo wa mchana sisi sote tulioko hapa, na haijawahi kutokea katika mazingira ambayo mmekuja tu kusalimiwa, baadaye kuwe na chakula cha wote kwa pamoja. Aliwahi kuja hapa Mheshimiwa Kikwete, Mheshimiwa Mkapa, Mungu amrehemu, Mheshimiwa Kikwete, lakini baada ya kusalimu nadhani walikunywa tu chai kaondoka, lakini leo lunch. Mama, tunakushukuru sana. Najua picha ni za muhimu sana. Masista wanasema leo tunapiga picha na Mheshimiwa Rais. WAWATA ndio siseme, mama zetu hao, na wengine tunajua picha tunazihitaji kwa matumizi ya kiofisi, na hili litafanyika, ila tuwaache tu amalize, alafu tukiwa tu kule kuelekea kwenye ukumbi wa chakula tutaelekezwa na watu wanaohusika na usalama. Basi baada ya neno la shukurani tutaelekea kwenye kumbi za chakula, na watabaki tu hapa maaskofu tu kwa sisi tulioitwa na maaskofu hapa. Serikali, rais atabaki na wale wanaohusika. Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunakuomba tutolee neno la shukurani, tukijua mama ametukumbusha kwamba tupaze sauti dhidi ya ugonjwa wa korona, lakini tusali pia dhidi ya ugonjwa huo. Na vile vile ametutajia mengi kuhusiana na mpango wa maendeleo ya nchi yetu, maji, elimu, afya, vipaumbele vya nguvu kubwa. Asante sana mama, na sasa tumsikilize Baba Askofu Mkuu Ruwaichi.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Maaskofu Wakuu, Wahashamu Maaskofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Wakuu wa Vyombo vya Usalama, itifaki ikiwa imezingatiwa, mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote ninapenda kukupongeza Mama Samia, rais wetu, kwa uamuzi wako wa kujipa fursa ya kukutana na makundi mbalimbali. Tunatambua kwamba huo ni uamuzi wa busara na ni uamuzi mzuri unaokuunganisha na raia unaowaongoza. Hongera. Tunakushukuru kwa namna ya pekee kwa kujipa muda wa kuja kukutana nasi. Pia tunakushukuru kwa mawaidha uliotupatia ambayo tunayathamini na tunayazingatia. Kama Askofu Mkuu wa Dar es Salaam, naomba nikushukuru kwa namna ya pekee kwa heshima uliyompa Askofu Mkuu mstaafu wa Dar es Salaam Polycarp Cardinal Pengo alipoadhimisha jubilei ya miaka 50 hapo Jumapili iliyopita, na kushukuru kwa zawadi na salamu ulizomtumia. Sisi raia wako na washiriki wako katika kusukuma gurudumu la maendeleo, tunakuahidia mshikamano na ushirikiano wa dhati katika juhudi zako za kudumisha haki, amani, maendeleo, umoja na mshikamano wa kitaifa. Aidha, tunakuahidia kukuweka katika sala zetu kusudi Mungu azidi kukulinda, kukuangaza na kukuongoza katika kulihudumia na kuliongoza taifa letu. Mungu akudumishe katika afya njema na ufanisi katika wajibu mzito uliokabidhiwa katika taifa letu la Tanzania. Asante tena kwa kuja kututembelea.
Mababa askofu mtasimama wakati wa tutapewa baraka na Baba Askofu Mkuu Ruwaichi. Mtasimama, mtasogea mbele kidogo, viti vyenu visogezwe, na sisi wengine wote baada ya baraka tutatoka. Watabaki ya wanaohusika, wanaoruhusiwa kusikiliza siri za rais. Nadhani wapo wanaojua. Basi kwa sasa nakuomba Baba Askofu Mkuu Ruwaichi utubariki, na ni vizuri ukabariki na chakula, kwa sababu tutakapofika kule kila watu waingia kwenye ukumbi wao.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Mungu Mwenyezi, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Nakuomba uendelee kutubariki sisi tuliokutanika hapa. Uendelee kumbariki rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Umtangulie katika jukumu zito analolibeba la kuliongoza taifa. Aidha, tunakuomba ubariki vyakula vilivyoandaliwa, wabariki walioviandaa, nasi utujalie umoja na mshikamano tunapovishiriki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mlo mwema.